Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Yesu baki, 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 baki. Geuka upande huu, geuka upande huu.
Tosha, inatosha, inatosha hiyo. Daktari wake mkuu ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Jitambulishe we mamake, kwani ataweza yeye kama yeye? Kwa si ndio aliyemleta bwana.
Amina. Hosana watumishi wa Mungu. Amina. Kwa majina naitwa Grace Moyo, natoka Igereke.
Aliyoko mbele yako nani uliye naye?
Ni mwanangu Benjamin Moyo.
Anaitwa nani? Haleluya. Mmesema siku ya leo mnapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyomtendea huyu mtoto kwa kupitia madhabahu ya HOMINA, kwamba huyu Benjamin Moyo alisumbuliwa na kizunguzungu na kipanda uso na kutokwa na damu puani zaidi ya miaka 7.
Amina. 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 Amina.
Hebu tuambie, kwenye hizo hospitali mahangaiko ulihangaikaje kama we mama na huyu mtoto?
Hospitali hakupatikana jibu lolote tu sana. Tulipoenda hospitali akaambiwa tu kwamba mtoto ana damu nyingi inabidi apunguzwe, ila kwa sababu bado ni mtoto, akifikisha miaka 18 inabidi wapunguze damu.
Kwa hakuweza kupunguzwa hiyo damu kwenye mwili wake kwa sababu ya umri aliokuwa nao.
Ndiyo, ndiyo,
Hiyo hospitali ni moja tu au uliendelea na hospitali zingine tena?
hamna, ni hiyo hiyo moja.
Hebu tuambie, umetuambia kwamba umewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kumaliza hili tatizo. Hebu tuambie ilikuwa kuwaje?
Ndiyo, tulienda naye kwa mganga, akawa tu amechanja chanja chale, wakamkalisha kwenye ungo. Tuliporudi nyumbani matatizo akawa bado anaendelea, na akawa anaota ndoto mbaya kwamba yupo makaburini, anaona watu wanabeba mapipa ya damu. Jamani.
Alikalishwa kwenye ungo, akuupasua ungo.
Ndiyo. Hapana kuweza kupasua.
Na wewe mamake ulikuwepo kabisa, anakalishwa kwenye ungo.
Alienda na bibi yake ndo akawa ananipa maelezo kwamba tulienda kwa mganga akafanyiwa hivyo, lakini hamna kinachoendelea.
Bibi mzaa nani huyo?
Mzaa mama, yani ni mimi hapo mamangu.
Wewe.
Ndiyo.
Yaani huyo bibi ndo alimpeleka kwa mganga, huyo mganga akamkalisha kwenye ungo, akampiga hizo chale.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipopigwa hizo chale anarudi nyumbani anaota.
Yupo makaburini, wanaona watu wanabebelea mapipa ya damu.
Benjamin Moyo, ulikuwa unaona watu wanafanyaje?
Na wanabebelea mapipa ya damu.
Wanapeleka wapi?
Msielewi.
Sasa wewe hilo ulikuwa unaona wanabeba kila siku.
Ndio. Ndio.
Ukiwa shuleni ikawa inakuwaje sasa?
Usiku.
Kwa usiku ukirudi nyumbani upo na bibi ndio unaona hayo matukio.
Ndio.
Ukimwambia bibi alikuwa anasemaje?
Akasema twende kwa mganga.
Kwa mkaenda kwa mganga.
Ndio.
Mlipofika kwa mganga ikawaje Benjamin?
Na alimkalisha kwenye ungo.
Ulikaa kabisa kwenye ungo.
Ndio.
Ulitosha wewe kwenye ungo?
Ndio.
Mganga akasema kwa nini unakaa kwenye ungo?
Na akasema wachawi wasikufuate.
Kweli wachawi walikuwa hawakufuati?
Siku moja tu kwanza mchawi mmoja akasema hivi tumfundishe kuwa dereva.
Yaani siku moja ukamkuta mchawi anakuja usiku.
Ndio.
Anasema wewe unabidi akufundishe uwe dereva.
Ndio.
Wa nini?
Ukuonyeshe viparu vyao.
Wa kuendesha vinini?
Viparu.
Viparu.
Ndio.
George, viparu ndio nini? Ah, nyungo ndio viparu.
Ndio.
Hiyo lugha ya wapi ya viparu?
Yasongee.
Ah, Songea kubwa wewe.
Wandendeule.
Wandendeule.
Ndiyo.
Nyinyi wandendeule na viparu.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana wewe viparu bwana. Kwa hiyo Benja, uliamua sasa kuendesha hivyo viparu?
Na. A.
Hujai kuendesha?
Ndio.
Ulikataa?
Ndio.
Kwa nini ulikataa?
Akasema twende kwa mganga mwingine, nikasema hivi twende kwa mchungaji.
Ehe, ulivyoweka kwa mchungaji
Akaniombea hali ile haikutokea tena.
haikutokea tena ya kiparu.
Ndio.
Bibi ulipomwambia kuendesha kiparu akasemaje?
Yeye akasema eti twende kwa mganga, mimi nilimkatalia.
Kwa hiyo yeye mwenyewe bibi alikuwa anakataa hiyo hali ya kuendesha viparu.
Ndio.
Hebu tuambie wewe mama yake, baada ya kufika hii madhabahu sasa.
Namshukuru Mungu, zile ndoto mbaya mbaya huwa hazimtokei tena.
Haleluya. Haleluya. Unawaambia nini watu ili wasiendeshe vifaru eh?
Wamtumainie Mungu kwa kweli. Kwanza huyo mtoto ana stori moja ndefu sana.
Tusikie kama una uwezo wa kuielezea. Eh?
Amina, namshukuru Mungu ili kumwaibisha shetani.
Amina.
Wakati nipo mjamzito huyu mtoto, ilipofika miezi 4 siendi period. Mama akasema mjamzito, nikasema mimi sijui. Je, kuna dalili yoyote labda kuna kitu kinatembea tumboni? Nikasema mbona sioni chochote, au najisikia kichefuchefu vile kama mjamzito akiwa si unajua anakuwa anachagua chagua vyakula, sijui anatapika. Hiyo hali mimi sikuwa nayo. Akasema basi twende hospitali. Tukafika hospitali kwa pima mimba hamna. Mama akasema kama hana mimba atakuwa na ukimwi huyu. Basi yule nesi akasema basi ngoja tupime na huo ukimwi. Upima akasema ukimwi kweli upo, ila mimba hamna. Mimi si nilikwambia huna mimba ila ukimwi upo. Umeona mateso nayo nipo. Sasa wakasema basi waanze kutumia dawa. Sasa subiri tuzunguke tena hospitali nyingine. Tukawa tumeenda kupima mimba tena hamna. Mama akasema tufanyeje? Twende kwa mganga. Fika kwa mganga akasema wewe mimba hauna ila una jini hataki uzae. Mama akasema mimi ninachotaka mtoto wangu apone, kama ana mimba hana mimba, ila tu sasa kama hana mimba basi tujue anapataje siku zake. Ndio yule mganga akawa shia akanipaka dawa hizo nikatumia tumia, hamna kinachoendelea. Kwenda hospitali mimba tena haionekani, hapo nina miezi 6.
Mimba ya huyu mtoto au mtoto alikuwa ameshazaliwa?
Ndio huyu hapa bado hajazaliwa.
Nyie mmeelewa? Ikawaje baadaye ukaionaje hiyo mimba?
Baadaye tukaenda tena hospitali akasema mimba hamna. Tukaenda tena kwa mganga mwingine. Wakasema mganga yule akasema mimba ipo ila imemwagiwa maji machafu ya maiti.
Ile hospitalini wakipima mimba hakuna.
Mama hospitalini mimba hamna.
Kwa huyu mganga kama watatu ndo akagundua mimba wewe unayo.
Akasema mimba ninayo.
Na wewe ulikuwa unakataa kwamba sio mjamzito.
Sasa dalili zile walizokuwa wananiuliza mimi nilikuwa sina. Ndio yule mganga akasema hapa na mimba ipo ila wamemwagia maji machafu ya maiti. Yaani hiyo mimba wamezungushia maji hayo machafu ya maiti.
Ikawaje baada ya hapo nayo maji machafu?
Baada ya hapo ndo kutumiaga zile dawa, nikakaa pale kwa mganga kama mwezi mmoja hivi, ndo nikawa naanza naona dalili zile za ujauzito. Kwenda kliniki akaniambia una mimba ya miezi 3, wakati huo mimba ina miezi 8. Ndo akaniambia nina mimba ya miezi 3. Nikakaa tu mwezi mmoja.
Ukajifungua.
Nikajifungua akazaliwa na kilo 1.
Kwa huyu mtoto Bwana ulijifungua mtoto wa miezi 4. Eti mmekuona?
Na ni kweli ilikuwa ajabu kwa sababu nilipopata ule
Na tumbo lilikuwaje wewe sasa?
tumbo tu lilikuwa tu la kawaida, hata siku hiyo naumwa, nikamwambia mama naumwa, akasema sasa utaenda kuzaa kitu gani? Twende kwanza kwenye hospitali huko tukaangalia kama hivi ni uchungu kweli. Tumefika pale hospitali, nesi anasema uchungu upo. Yenyewe mimba amepima hata mwezi haujaisha, leo uchungu sasa tazani. Sije tusubiri kwanza.
Na tumbo alikuwepo kabisa.
Tumbo halikuonekana. Kuja kuzaliwa mtoto ndo ana kilo 1.
Ana?
Alikuwa na kilo 1.
Kwani wanakuwa na kilo ngapi?
Kuanzia 2.5 3.
Kwa hiyo ilikuwa sio halali hiyo kilo.
Ilikuwa sio haraka. Na alipozaliwa mtoto mji ulitaharuki, mama ameenda kualika wazee pale, anakuja kumshangaa huyu mtoto, asema mwenzio toka tumezaliwa kijiji hiki hatujaona mtoto amezaliwa umri huu.
Kwa hiyo mtoto alizaliwa kwenye mimba ya miezi 4.
Ndiyo.
Kwa hiyo mama akaalika wazee wa kimila.
Walikuja wabibi pale wengi, yani wanapanga foleni, utafikiri wanaenda kutoa hela benki. Kila mmoja chenye kitoto hichi toka tumezaliwa wenzio umri huu, mbona hatujawahi kukiona? Kitoto cha aina gani? Panya sio panya, kidondocha sio kidondocha, mbona wazee unatushangaza mtoto? Yule nesi.
Na kweli we mwenye nacho ulikuwa unaona kama
Sasa mimi mwenyewe nikawa nashangaa, naona tu kitu ni kweli ni mtoto, afu kunyonya ananyonya vizuri. Yaani alizaliwa na vinyweleo mwili mzima kuanzia kichwani hadi miguuni.
Benjamin vipi?
Fresh.
Fresh. Ndende ule boys hiyo bwana. Benjamin, kule kijijini kuna wimbo ulikuwa unaimba kindende ule.
Naam. Mimi sielewi.
Ikawaje mtumishi? Baada ya hapo wana kijiji, yani wazee wa vimila wamemshangaa mtoto aliyezaliwa miezi 4, mtoto amezaliwa. Makuzi ya huyo mtoto ilikuwa kwaje baada ya hapo?
Baada ya pale namshukuru nesi tuliyemkuta pale alikuwa ni sister. Yule mama akasema hivi, akamwambia mama, naomba huyu mtoto msipeleke mjini kwenye umeme kwa sababu nijifungulie kijijini. Akasema ukimpeleka mjini huyu mtoto mtamkosa. Sasa unafikiri hata kama tusipoenda mjini unafikiri ndo atapona mwenyewe mtoto? Akasema Mungu anakusudi, kwa nini amezaliwa? Vinyewe mwachane hivyo hivyo. Kama Mungu akipenda atakuwa, asipopenda basi. Kwa hiyo yule nesi alitufundisha njia mbadala ya pale. Kuna kitu fulani kilikuwa kama mpira hivi, yani unajaza maji ya moto unavilijia na nguo nje ndio unamlaza hivi analalia, inakuwa kama lalio la mamake bado yuko tumboni. Ndio tulifanya vile ndani ya miezi 6, mtoto alikuwa haogi maji, anapaka mafuta ya alizeti tu.
Mwili mzima vinyweleo kutoka kichwani mpaka huko.
Ndio.
Ikaendelea nini baada ya hapo?
Baada ya hapo ndio hivyo kurudi nyumbani, wabibi kila mmoja analeta dawa zake pale kwa imani, tuko Misri tu. Ndio hivyo nikawa naamini kwamba kweli wanasaidia. Ndio hivyo wamekuwa kwa shida, amekuja kutembea na miaka 2 na nusu.
Kwa mtoto amekuja kuanza kutembea akiwa na miaka Baada ya hapo ndo aliendelea na hizi hali za changamoto yake sasa.
2 na nusu. Ndo baada ya pale sasa mara akawa anaota ndo anambeba huko makaburini, mara anaota sijui watu wanaona watu wanachinja mpaka wanasema hii damu hii hapa imeathirika, tusiichukue tuchukue nzuri hizi. Ndo akawa anaona yeye hivyo.
Babake ilikuwaje baba huyo mtoto? Mlikuwa mnaishi pamoja au mlikuwa muishi pamoja?
Hapana, kwa sababu nilipopata ule ujauzito kijana ni pale pale mtaani, ila alipoambiwa kwamba tunahangaikia mambo ya mimba mpaka tulipokuja kujua kwamba ni mjamzito, alipoenda kumpa taarifa akakataa kusema mimba ile sio ya kwangu.
Kwa hiyo mtoto umelea peke yako na mama.
Ndio.
Mpaka leo hii.
Ndio.
Na amemaliza shule.
Ndio.
Darasa la 7 amemaliza ni maana yake.
Ndio.
Amemaliza mwaka huu.
Ndio, mwaka huu.
Okay. Kwa Mungu ametenda yaliyo makuu.
Amina.
Baada ya kufika kwenye hii madhabahu kuna mabadiliko makubwa sana ya maisha yako.
Amina.
Unawaambia nini walioko mbele yako?
Mimi nawasihi tu watumishi wa Mungu kwamba tusikate tamaa. Mungu anakusudi sana, hata ukapita mapito magumu kiasi gani, kusudi lako ili litimie, Mungu atakuacha hai tu.
Kwani ule ukimwi ambao walikupima kwamba una ukimwi ni kweli?
Sasa ule ukimwi baada ya kwenda kujifungua walipopima akasema kweli ninao, lakini mimi nikawa nakataa kunywa dawa, sitaki.
Kwa nini?
Mimi imani yangu ya kusema nilikuwa naumwa, nilikuwa nakataa.
Miaka ipi hiyo?
Ilikuwa huyu nimejifungua 2008 mwezi wa 4.
2008.
Na 8. Ndio.
Kwa sasa afya yako ikoje kuhusu HIV?
Mimi niko vizuri toka huo mwaka, mimi sijaitumia dawa na nilikuwa naamini siumwi.
Haleluya. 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 Hii vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Tuwe tunajifunza vitu, sawa watu wa Mungu. Sasa kama uko hapa unaficha huku una ukimwi afu unasema tunakohoa. Usemi afu mimi nawekea mkono najua ni mguu nauma kumbe ni HIV. Utapona. Shetani lazima mdhalilishe katikati ya watu, sema mimi na HIV, nimekuja kwa hapa ili niombewe nini? HIV. Kuna watu hapa wanatamka vitu vingine kisa wanaogopa watu watawaangaliaje. Kama unao unao. Lakini Mungu anaponya, tulie naye. Amini hivyo. Eliza vipi? Mbona unashangaa? Ulinidanganya nini? Na wewe unao? Sasa ndio wake naona umecheka. Amepona sasa utaki? Eliza utaki? Amepona, si unamuona? Tungekuwa na video hapo tungekurejeshea wakati anafika hii madhabahu alikuwaje. Haleluya. Haleluya. Benjamin, geuka bwana. Kwa nini iwe kwako? Umia, kwa nini kwangu Mungu? Wakati madhabahu ni ya kwako. Umia. Umia. Gereza la umaskini. Gereza la ndoa. Umaskini ni roho. Umaskini ni roho. Maskini ni roho. Kuna ujumbe utasikia, Malaika Gabriel anashuka na ujumbe wako. Malaika Gabriel anashuka na ujumbe wako. Malaika Gabriel. Malaika Gabriel huwa anatumwa na package ya kwako. Pokea package Ya kwako. Mungu amemtuma malaika Gabriel. Ni majibu ya maombi yako. Mizimu, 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 tawanyika. Hakuna wa kupinga, hakuna, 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 hakuna wa kupinga. Leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia, leo wanakuachilia. Umefungwa, umefungwa, umefungwa. Kila aina ya vifungo vinakatika, vinakatika. Vifungo ulivyofungwa navyo vinakatika kwa jina la Yesu Kristo. Vinakatika kwenye biashara yako, vinakatika, vinakatika. Malaika Mikaeli ameshuka, Malaika Mikaeli ameshuka, Malaika Mikaeli ameshuka. Gereza hiyo, mlango wa gereza, mlango wa gereza, mlango wa gereza, miguu hiyo, nyayo hizo, vifungo, vifungo vinakatika, vinakatika, zama, vinakatika, zama, zama, chini mahaba huyo, chini mahaba huyo, chini mahaba huyo, chini mahaba huyo, anakuachilia leo. Chini mahaba, chini mahaba, ondoka, ondoka. Mkataba wa mwisho leo, ameolewa huyo, anahitaji kuolewa huyo. Mkataba na uvunja kwenye ulimwengu wa roho, na uvunja kwenye ulimwengu wa roho, na uvunja mkataba, mkataba wa kuzimu wa ndoa, ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu ulioingia, uliolazimishwa kuingia, ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu. Umeolewa kuzimu, umeolewa kuzimu, umeolewa kuzimu, umeolewa kuzimu, umeolewa. Hiyo ndoa leo ni mwisho, ikatae mwenyewe, hiyo ni mwisho. Kwa nini uzini kwenye ulimwengu wa roho? Kwa nini uzini kwenye ulimwengu wa roho? Hiyo zinaa naifuta kwenye ulimwengu wa roho. Pepo mchafu, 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 kwa mamlaka niliyopewa kwenye ulimwengu wa roho. Unawaachilia watu wa Mungu, unawaachilia watu wa Mungu. Pepo mchafu, pepo mchafu.